Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Nipende kukukaribisha kwenye hii shughuli ambayo naifanya kila wakati, shughuli ya umisionari. Na leo ningependa nije kwako na tafakari ya Mathayo sura ya 5 aya ya 10. Heri wanaoteseka kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Siku moja mwanafunzi alimwendea padre akamuuliza, akamwambia, "Father, yaani masomo yananisumbua sana, masomo ni magumu, we angalia hisabati ilivyo, yaani kila somo unalokutana nalo una solve, unajifunza kwa bidii, unasoma mifano mingi, unatatua, lakini kila somo unalokutana nalo ni gumu, na nimeteseka sana, yaani mpaka sasa hivi nataka ni drop, yaani nataka hii kipindi nikiache cha hisabati." Yule padre akamwangalia mwanafunzi kisha akamwambia, Mathayo 5 aya 10, heri wanaoteseka kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu, maana ufalme ni wao. Najua wewe mwanafunzi unateseka, mahesabu yanakutesa, lakini ukikubali kuteseka, ukakubali kuhangaika, ufalme wa Mungu utaonekana katika hicho kipindi kinachokutesa. Sasa ndugu yangu Mkristo, nami ninapokuwa nakuinjilisha hivi, sitaki nikwambie kwamba wewe katika maisha yako hapa duniani utaishi kwa raha mstarehe kila kila wakati. Hapana, raha utazipata, lakini kabla ya raha kuna mateso fulani ambayo utayapata. Sasa Yesu Kristo alipotupatia hili fundisho, lengo lake lilikuwa ni lipi? Lengo lake ni kwamba alikuwa anatuasa kwamba jamani, mnapoteseka, mnapohangaika, muhangaike, mteseke, lakini nia zenu zikiwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Mteseke kwa ajili ya Mungu. Mateso yenu yawe na sababu, mteseke kwa sababu nyinyi mnautafuta nini? Ufalme wa Mungu. Na hapo mateso yenu yatakuja kuwa na thawabu kubwa. Mateso yenu yatakuwa mtaji wa maisha yenu. Mateso yenu yatakuwa chanzo cha furaha katika maisha yenu. Na kweli mitume waliteseka sana katika kuifanya kazi ya uinjilishaji, katika kuifanya kazi ya Mungu. Nakumbuka Mtume Petro pale alipomaliza kumponya, Mtume Petro alipomaliza kumponya kiwete, aliitwa pamoja na mwenzake Yohana, walipigwa viboko. Unaona? Lakini katika kuteseka huko walipata faraja ya neno hili, heri wanaoteseka kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu, maana ufalme ni wao. Na ufalme ulionekana kama ni wao kabisa, kwa sababu kwa matendo yao, kwa uponyaji wao, ilionekana waziwazi Mungu yupo upande wao. Mtakatifu Paulo aliteseka sana na mwenyewe aliteseka kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu. Ukisoma barua ya pili kwa Wakorintho sura ya 11:23 na kuendelea, Paulo anakuambia nimepigwa viboko 40 kasoro kimoja vya Myahudi mara tatu. Sababu Yahudi ilikuwa ni sheria kwamba akipiga viboko 40, mtu akipiga viboko 40 au bakora 40, manake hatapigwa tena kwa kadiri ya sheria za Kirumi. Lakini Wayahudi kujua hilo kwamba tukimpiga viboko 40 Paulo hatampiga tena, walikuwa wanampiga 39. Wao walimpiga mara tatu. Bado Paulo aliendelea kusema kwamba jamani, nimevunjikiwa meli baharini na nimekesha humo kwenye bahari siku kucha, tena zaidi ya mara mbili. Nimepigwa mawe kule Lustra. Hii yote ni kuonesha kwamba waliteseka kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, na Mungu aliwabariki kwa sababu kwa matendo yao mambo makubwa yalitendeka. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna wakati ambapo watu, yani nguvu ya Mungu ilionekana katika maisha ya hao mitume kiasi kwamba pale Efeso watu walikuwa wanaweza kuchukua hata nguo ya Paulo kwa ajili ya kuponya magonjwa, kwa sababu hata ule utakatifu yani ulikuwa unaingia hadi kwenye ile nguo yake. Watu walikuwa na uwezo, yani matendo makubwa yalikuwa yanafanyika. Watu walikuwa wanaweza kuweka wagonjwa njiani ili hata kile kivuli cha mtume kisha mpita yule mgonjwa apone, na kweli anapona. Heri wanaoteseka kwa ajili ya kufanya atakavyo Mungu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Ndugu yangu Mkristo, huenda na wewe unayo mateso yako, unataka kufanya kitu kizuri, lakini mateso yapo yanakuzingira. Kumbuka hili jambo na likutie tumaini. Heri wanaoteseka kwa sababu kufanya atakayo Mungu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Mungu akubariki.
Mungu abariki mateso yako. Mateso yako yasitokane na kutenda dhambi, ila mateso yako yatokane na kutenda wema, ili mwisho wa siku mambo mazuri, baraka za Mungu zimimininike katika maisha yako. Heri wanaoteseka kwa sababu ya kutenda au kufanya atakayo Mungu, maana ufalme ni wa Mungu, ni misionari Kahawa. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.